صل وسلم على سيدنا محمد
Hawa ndio marijalu hawa.
وعلى
La, wewe unataka pameadhiniwa ndio wateja wanaanza kusongamana zaidi dukani. Wanasema nikiwamalizia hawa bwana ndo nitakwenda. Bado hujawa rijali wewe. Na mara nyingi Mungu anakutia mitihani katika hilo. Tuliwahi kusema sisi katika kisa cha ashabu sabti, Qur'ani inasema kwamba ile siku walioambiwa msivue, taatihim hitanuhum, ndio siku ambayo samaki wanajaa mpaka pwani, siku ambayo ni ruhusa kuvua, la taatihim, hawaoni samaki wako katikati ya bahari. Sasa jamaa anasema du, leo waache leo, maana leo ndio wamejaa. Wakaanza vituko vya Bani Israeli kama ilivyokuwa kawaida, wanaweka nyavu zao ile siku ya Jumamosi, alafu wanakuja Jumapili kuchukua, wanasema hatujavua Jumamosi. Yani hawachukui Jumamosi, lakini nyavu wameweka Jumamosi. Sasa wakati ule ambao ndio wakati wa swala, ndio wakati ambapo yule jamaa mliokubaliana naye biashara ndio anakuja, ndio amekuja. Alafu biashara yenyewe mnagombania watu wengi, ndio fursa yako. Au ndio wateja wamejaa mlangoni, ukiwaambia baadaye wataenda kwa jirani. Sasa kama imani yako ni dhaifu, unadhani wewe ndio unaongeza, sio Mungu anakuongezea, basi utabaki tu kuwahudumia pale ukidhani kwamba unajiongezea mwenyewe, si Mungu anayekupa. Sasa Mungu anawaita hawa ni rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Hawa hawashughulishwi na kuuza wala tijara yoyote, biashara yoyote, na kumtaja Mwenyezi Mungu. Umefikia muda, amefunga ofisi baada ya swala bwana. Hapana, muda ushafika bwana. Kwa sababu ni sifa ya mu'min kulinda nyakati za swala.